Pengine yes, mapokezi yamestahili na yameonyesha kwa kiasi gani kwamba mashabiki, viongozi, wachezaji pia wa Yanga ambao walipita na ambao bado wapo walikuwa na uhitaji ubingwa kwa kiasi gani.
Mapokezi yamestahili.
Tazama namna ambavyo ule mpangilio wa tukio lenyewe, ukianzia kwenye namna ambavyo hata aina ya gari ambayo limewabeba wachezaji wa Yanga, yes, na kubeba hilo taji lenyewe, na namna ambavyo mapokeo ya watu inakupa taswira ya kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa na njaa, walikuwa na kiu,
Imetumika. Kiu.
Shauku,
walikuwa ni watu ambao kwa nini sisi ilikuwa haijatokea, lakini leo imetokea, basi wanakwenda kukonga nyoyo zao kwamba yes, leo ndo siku ambayo tulisubiri kwa muda mrefu kabisa.
hamu, wamemwagilia moyo.
Wamemwagilia moyo kwa staili ya aina ambayo wao walikuwa wanaamini kwamba ni njia sahihi na ni njia nzuri ya kila mmoja kupata kile ambacho alistahili. Na nawapongeza viongozi wa Yanga, lakini pia wachezaji na mashabiki ambao wamejitokeza kwa namna ambavyo wameonyesha kwamba walitakiwa pengine kushinda hili taji msimu uliopita na msimu mingine nyuma, ili kuonyesha watu namna gani ambavyo wanatakiwa kushangilia na kulitembeza kombe barabarani au katika viunga mbalimbali. Mambo mengi sana yametokea, watu wameimba, wengine wamecheza, vitu vingi vimetokea, lakini moja ya vitu ambavyo mimi binafsi vimenifurahisha ni tukio la lile gari lilipofika eneo la Msimbazi kwenye karibu na jengo la timu ya Simba.
Mm. Mm.
Kulikuwa upande wa pili, yani kwenye lile ghorofa la Simba kulikuwa na mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa na bendera zao za Simba. Gari lilivyokuwa linapita huku nje, nao wakawa wametoka kulipungia lile gari. Kwa hiyo ni moment ambayo pengine ukiachana na swala la Simba kuwapongeza Yanga jinsi ambavyo wamechukua ubingwa na kuonesha kwamba ni sehemu ya tukio la kimichezo, lakini kitendo hiko pia kinaonyesha namna gani ambavyo mpira wa miguu ni sehemu ya kufurahisha, lakini pia kuwafanya watu wakawa ndugu na kuchangamana kwa pamoja, hata kama Simba hakushuka chini, lakini kile ambacho likifanya ilikuwa ni sehemu pia ya mchezo.
Ndio. Kutoka uwanja wa ndege mpaka Jangwani, mambo yalikuwa bulbul. Wale ambao walifuatilia kupitia Azam Sports najua watakuwa wameshuhudia mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea. Tukio hili lilikuwa live kabisa kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Swali ni moja tu, mara baada ya kupokelewa hivi sasa, wanadhani wamebakiza michezo miwili kukamilisha msimu huu, mechi dhidi ya Mtibwa Sugar na mchezo dhidi ya Coastal Union ambao ni wa fainali.
Hapo umeeleweka vizuri.
Si ndo msimu unakamilika pale mechi ya fainali ya Azam Sports inapopigwa.
Sisi
Michezo miwili umesema eh? Hapo ulieleweka, lakini sio michezo miwili ya ligi.
Sijazungumza neno ligi, mimi nimesema msimu huu.
yaani ulivyosema mchezo miwili, mimi nikageuka kwanza nikakutazama.
Michezo miwili msimu huu. Pap, fainali pale Arusha. Tunafunga, alafu tutafungua kwa ngao
Ya jamii.